Manake nini? Ili neno hili unayoiona kwenye Biblia haliwezi likawa hai kwenye maisha ya Mkristo kama Roho Mtakatifu hayupo kazini. Hiki ni kitabu. Uhai wa hichi kitabu ni uvuvio wa Roho Mtakatifu. Maanake mtu anaweza yoyote akakisoma hichi kitabu, na ndio maana usishangae wale watu ambao hawaamini imani moja na wewe uwaga wanakichukua hiki kitabu kwa ajili ya kumprove ya kwamba Mungu wako ni wa uongo, japo huwa wanachakachua, huwa wanaprove Mungu wako ni wa uongo kupitia hichi kitabu, kupitia hii Biblia. Lakini wewe ukikisoma katika msaada wa Roho Mtakatifu, hichi kitabu ndicho kinacholeta uzima na uwezesho kwenye maisha yako. Kwa hiyo tumeitwa kuwa mashahidi, lakini hatuwezi kuwa mashahidi kwa nguvu zetu. Tunahitaji uwezesho wa Roho Mtakatifu kwenye maisha yetu ili tuweze kuwa mashahidi kwenye maisha yetu. Kwa hiyo ndo kazi kubwa ya Roho Mtakatifu, kuja kutusaidia kuwa mashahidi. Roho Mtakatifu haleti vitu vyake vipya, anakuja kuthibitisha Kristo alivyovisema. Wow. That's why tunasoma neno.